Bwana Yesu kwa ajili ya siku nzuri ambayo ametufanyia nafasi. Tunaipokea kwa shukrani na kuishangilia siku ya leo. Mungu amekuwa mwema sana kwetu. Basi bila kupoteza muda tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, na baada ya hapo tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uzuri wako, asante kwa matendo yako makubwa ya ajabu na ya kushangaza ambayo Mungu umeyafanya kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutuhifadhi hai mpaka asubuhi ya leo. Ni siku njema, tunakiri kwamba Bwana Yesu, uaminifu wako umetutunza na ahadi yako imetukuza. Katika jina la Yesu Kristo, tunapokwenda kujifunza neno lako, Mungu, chukua nafasi katika mioyo yetu, tufundishe na kututia katika kweli yote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Karibu katika dakika 15 za uponyaji. Tunaendelea na somo letu la nguvu ya shukrani, sehemu ya tatu na ya mwisho. Sio kweli kwamba ndio somo linakuwa limeisha sana, ila walau naamini kuna namna Bwana Yesu tayari amekuhudumia na limekufaa. Basi nisaidie kuwatag marafiki zako na watu wengine wa karibu ambao ungependa wajifunze pamoja na wewe, kwa wale ambao tunafuatilia Facebook, lakini kwa huku wale wa WhatsApp kwenye groups, tulia ujifunze, Bwana Yesu atakuhudumia kwa hizi dakika chache. Leo tunaenda kumalizia pati zetu mbili za mwisho. Pati yetu ya kwanza ni faida za shukrani. Faida za shukrani. Faida za shukrani, faida ya kwanza ni maongezeko. Tunapomshukuru Mungu, Mungu anatupa maongezeko. Tunapomshukuru Bwana Yesu tunapata maongezeko. Haleluya. Yes, tunapomshukuru Mungu tunapata maongezeko. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 12. Mstari wa 11 hadi 12 Mungu anasema, basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Na waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Okay. Yesu alichukua ile mikate, ilikuwa michache, mitano tu, akashukuru. Akaanza kusema, Mungu itakuwaje, nitafanyaje? Kwa kumbe katika vitu vichache tunavyokuwa navyo, katika uchache wa mambo ambayo tungehitaji yawe makubwa zaidi ya hapo, tunapochukua hatua ya kumshukuru Mungu, Mungu anatufanyia maongezeko. Mungu anaongeza vitu. Mungu anatufanyia mambo makubwa zaidi ya yale aliyofanya mwanzoni. Maongezeko maana yake ni kufanyiwa zaidi ya vile ulivyokuwa umefanyiwa awali. Kwa hiyo walipomshukuru Yesu Kristo, alipomshukuru Mungu, Mungu alichokifanya alileta maongezeko. Kukawa na maongezeko, mikate watu wakala na samaki, wakamshukuru Mungu. Okay, namba 2, kitu kinachotokea tunapomshukuru Mungu, tunapata nguvu. Wezi amini. Hadi raha. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19. Thanksgiving brings strength. Tunapata nguvu. Kushukuru kunazaa nguvu ndani yetu, nguvu ya kuendelea mbele. Yeremia 30:19, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala watakuwa wachache. Ndio ile kwenye maongezeko sasa. Nitawazidisha watakuwa wachache, tena nitawatukuza wala watakuwa wanyonge. I will glorify them and they shall not be small. Hawatakuwa wanyonge. Wow. Kumbe tunapomshukuru Mungu anasema itasikiwa sauti yao wachangamkao. Itasikiwa sauti ya shukrani yao wachangamkao. Unapomshukuru Mungu kwa moyo wa uchangamfu, kwa moyo wa furaha, niliwatajia siku ya kwanza, right? Kwamba kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kuchangamka, kwa moyo wa shangwe. Tunapomshukuru Mungu kwa namna hiyo, moja kwa moja tunampa Mungu nafasi Ya kututia nguvu. Anasema hawatakuwa wanyonge, nitawazidisha wala hawatakuwa wanyonge, nitawatukuza. Kwa tunapomshukuru Mungu, Mungu anatutukuza, Mungu anatuzidisha, Mungu anatufanya kuwa hodari, anatuimarisha, hatuwezi kuwa wanyonge. Namba 3, Mungu anaingilia kati vita zetu tunapomshukuru. Anatupigania vita zetu, anaingilia kati mambo yetu. Kitabu cha Nyakati sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23, neno la Mungu linasema, wakaamka asubuhi na mapema katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa akitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana. Alisema wataenda kumsifu, lakini sikia walichokuwa wanasema. Walikuwa wanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Walikubaliana wakasifu, lakini wao walichokifanya walipofika pale, hata wakuanza kusema mambo mengine, walisema mshukuruni Bwana. Yes, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu yao, nao wakapigwa. This is very glorious. Hii ni ajabu sana. Tena mstari wa 23 anasema, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha, nao wakao Seiri wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Jamani ni ajabu hii. Walienda kuwapiga wale watu. Baada ya kuwapiga na wao wenyewe wakaanza kupigana. Wakapigana wao kwa wao. Kwanza cha kwanza Mungu aliweka wavizi yao, lakini baada ya hapo hata wao wenyewe wale watu waliokuwa adui zao wakaanza kupigana wao kwa wao. Yaani fikiria watu wamekuja kukupiga wewe, alafu badala yake wao wenyewe ndio wanaanza kuuana. This is a mighty God we serve. Tunapomshukuru Mungu, Mungu anageuza vita yetu kuwa shangwe, kuwa ushindi. Mungu anageuza adui zetu kuwa upande, yaani hawa adui zetu anawatumia hawa adui zetu kutufurahisha sisi. Yes, power of thanksgiving, nguvu ya shukrani. Kwa kila mara tunapomshukuru Mungu tujue kabisa kwamba tunampa nafasi ya kupigana vita zetu. Tunampa nafasi ya kuzungumza badala yetu. Pointi ya 4, tunapomshukuru Mungu, Mungu hufurahi. Na Mungu anapofurahi, Mungu hajawahi kufurahi akaendelea kukaa mbinguni, huwa anashuka. Mungu hufurahi na kushuka kwetu. Anakuja kwetu mwenyewe na uwepo wake na nguvu zake. Hii Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 16, ila nitakusomea mstari wa 3 na wa 6. Mstari ila habari nzima iko mstari wa kwanza mpaka wa 16. Mstari wa 3 anasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 6, wakasimama makuhani sawasawa na malinzi yao, Walawi nao pamoja na vinanda vya Bwana alivyovifanya Daudi mfalme, ili kumshukuru Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo aliposifu Daudi kwa mikono yao, nao makuhani wakapiga panda mbele yao, nao Israeli wote wakasimama. Walienda kumsifu wakasema, kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Walipochukua hiyo hatua ya kumsifu Mungu, ukiendelea sasa kusoma hii mistari inayofuata utaona Mungu alishuka mwenyewe akasema, kuanzia leo. Mstari wa 13, ngoja nikuonyeshe kitu kizuri. Mungu mwenyewe alishuka akasema, nazifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige katika nchi, au niwapeleke watu wangu tao. Mstari wa imeanzia 12. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba. Baada ya kuwa ameweka watu wanasema tumshukuru Mungu, akasema mimi sikusikia shukrani, nimesikia mlioomba. Na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Mungu akapakubali mahali pale, akasema nimepachagua. Ndo sasa huo mstari wa 13 anakuja kuelezea vizuri. Baada ya Mungu kupachagua alisema kitu gani? Mstari wa 13 akasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige katika nchi kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Baada ya kuwa wamemshukuru Mungu, akafanya commitment, akasema kuanzia leo nitakuwa nasikiliza maombi yao, hata kama nimeleta tauni, nimeleta uharibifu juu ya nchi, hawa watu wakiomba mimi nitasitisha, kwa sababu walimshukuru Mungu. Kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 16 utaelewa vizuri hii habari. Kwa hiyo kumbe tunapotoa sadaka za shukrani, tunapoenda mbele za Mungu kwa shukrani kila wakati, Mungu anatuhakikishia uwepo wake endelevu, yaani usiokoma, uwepo wake wa kudumu. Mungu anasema siku yote mkiomba mimi nitafanya. Macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatafumbuka, nitasikia maombi yenu. Tunapokuwa watu wa shukrani, tunamjengea Mungu access. Tunamfanya Mungu apende kusikiliza maombi yetu na kutujibu kwa wakati. Haleluya. Jambo la tano la mwisho kwa leo, tunapomsifu Mungu, tunapomshukuru Mungu, uwepo wake ushuka. Hiyo pia ni Nyakati wa Pili 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Nyakati wa Pili 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Utaona jinsi ambavyo walimshukuru Mungu. Walipomshukuru Mungu, uwepo wake ukashuka. Anasema hata makuhani hawakuweza kuhudumu. Ngoja nikuonyeshe mstari mzuri hapa ambao niko interested nao. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wow, wakizisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana. Walisikizisha sauti ya kumshukuru na kumsifu Bwana. Usilisahau hili neno la kushukuru, usishike mengine ukaacha hilo. Walikuwa wasifu tu, walikuwa wana shukrani mbele za Mungu. Walipokuwa wakimsifu na kumshukuru Mungu wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Unaona, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Tunapomsifu Mungu, utukufu wake unashuka. Mungu anashuka mwenyewe. Yaani Mungu anapenda jamani shukrani. Kwa sababu kuna wakati mtu anamshukuru Mungu bila sababu ya msingi. Yaani kwa namna ya kibinadamu hakuna sababu. Ile jambo haliwezi kumwacha Mungu akae mbinguni. Mungu anaona kabisa huyu mtu ana changamoto lakini ananishukuru. Kwa nini kae nitulie mbinguni? Mungu anaamua kushuka mwenyewe. Haleluya. Pati ya mwisho na dakika 2. Tuangalie watu ambao waliwahi kumshukuru Mungu. Nitakupa mifano ya watu watatu tu. Mtu wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Yohana 11:41. Utaona Yesu alimshukuru Mungu wakati ule anaenda kumfufua Lazaro. Mimi nilidhani ataanza kukemea, we pepo la mauti toka, achia maisha ya huyu mtu, mwache arudi. Lakini badala yake akainua mikono akasema, Baba nakushukuru. This is very amazing. Kumbe Yesu alikuwa anashukuru, alikuwa ni maisha yake. Kila wakati alikuwa anamshukuru Mungu. Luka 10:21 utaona Yesu akasema, nakushukuru Baba wa mbingu na nchi, mambo hayo umewaficha wenye hekima, umewafunulia watoto wadogo. Yesu alikuwa anamshukuru Mungu kila wakati, nakushukuru Baba, nakushukuru Baba. Yaani maisha yake yamejaa na shukrani. Hata Yohana 6:11 niliyowasomea, vile vile utaona Yesu alikuwa anamshukuru Mungu wakati ule ameletewa mikate. Badala aanze kusema kwa jina la Yesu naamuru iongezeke, naamuru iwe mingi, watu wale washibe, alikuwa anashukuru. Kwa hiyo mimi huwa inanifundisha kwamba kabla sijafanya kitu chochote na kuomba chochote mbele za Mungu, nimshukuru kwanza Mungu. Ndio maisha. Lakini mtu wa pili ni Yona. Yona 2:9. Niliwaonesha toka juzi tulivyoanza hili somo jinsi ambavyo Yona alisema nitatoa sadaka ya shukrani, nitapaza sauti yangu ya shukrani kumshukuru Mungu. Kumbe kila wakati tunatakiwa kumshukuru Mungu. Yona alikuwa katika tumbo la samaki. Hakuwa na sababu ya msingi ya kumsifu Mungu kwa sababu ya hali iliyokuwa inaendelea kwenye maisha yake, lakini alisema mimi nitamtolea Bwana sadaka ya shukrani kwa sauti yangu.
Huyo Yona alikuwa ni mtu ambaye anamshukuru Mungu, na alipomshukuru tu Mungu, Mungu akamwamuru samaki amteme. Kuna hali ngumu ambazo zimetushikilia, tunapomshukuru Mungu, Mungu anaamuru tutoke katika hizo hali. Mtu wa tatu ambaye alikuwa anamshukuru Mungu ni Daudi. Zaburi 35:18 anasema nitakushukuru Bwana kila wakati. Yaani hili ni jambo la ajabu. Kila wakati. Anasema mbele ya watu wote, mbele ya mataifa yote nitakushukuru. Lakini pia Zaburi 71:22 anasema nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako. Nitakushukuru kwa kinanda. Yaani alikuwa anawaza kushukuru shukuru tu. Zaburi 118 mstari wa 21 bado anaelezea kwamba nitakushukuru Mungu. Nitakushukuru kila wakati. Na hiyo hiyo Zaburi 118 mstari wa 28 utaona pia. Zaburi 138:1 sema nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Mbele ya miungu yote nitaimba zaburi. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote. Ilikuwa ni maisha yake Daudi. Lakini pia Zaburi 139:14, Zaburi 139:14 anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Yaani yeye kila kitu alikuwa anaona ni cha kushukuru. Wow. Hawa watu watatu, Yesu, Yona na Daudi. Sio kweli kwamba neno la Mungu walioshukuru ni watatu tu, ni kwa sababu ya muda. Nimejaribu kuonesha kwamba sisi sio wa kwanza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ninavyosisitiza tumshukuru Mungu sio kwa sababu sisi ndio tumeanzisha. Wapo watu wengine walikuwa wanamshukuru Mungu, tunaweza tukajifunza kwao. Mungu akubariki, naamini Bwana Yesu amehudumia maisha yako. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu asante. Ulituma neno lako lituponye kututoa katika maangamizo yetu. Mungu asante kwa ajili ya kutufundisha. Ninaomba roho iliyo nyuma ya fundisho hili iingie ndani ya moyo wa mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu. Tupe mioyo ya shukrani, tusaidie tuishi maisha ya kushukuru katika kila hali na katika kila jambo, tusiache kushukuru. Tukupende, tukushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki maombi haya asubuhi ya leo. Bwana Yesu, baraka yako iambatane naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki, tukutane siku ya kesho.
Amen.